ZUCHU ametangaza kutoa kazi yake mpya kesho, siku ya tarehe 15 mwezi huu wa sita. Sasa ameweka promo hii kwenye peji yake ya Instagram. Hebu sikiliza hiki ambacho kinazungumzwa.
Halo? Halo?
Karibu kituo cha huduma ya dharura, tukusaidiaje?
Tusaidieni, tusaidieni, anatoa tena nyimbo.
Naam.
Ui, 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 jamani.
Punguza jazba, tuongee taratibu dada, tuongee taratibu.
Tarehe 15 Juni, huwezi amini, mwaka huu huu 2021 anatoa tena nyimbo nyingine.
Nani?
Ni ZUCHU, ni ZUCHU tena jamani, anatoa nyimbo nyingine.
Nyimbo gani?
Inaitwa Nyumba Ndogo.
Sasa hapa dada, hatuna cha kukusaidia, nasikitika kukuambia hivyo. Yaani cha kufanya hapo inabidi usubscribe kwenye channel yake ya YouTube afu ukae mkao wa kula.
Eh. Aha. Yaani huwezi kunisaidia? Tumekwisha jamani, tumekwisha. Ui.
Sasa umeisikia hiyo promo, huyo dada akipiga simu kwenye kituo cha kutaka msaada kwa sababu tu ZUCHU anatoa ngoma kesho tarehe 15 mwezi wa sita. Kwa hiyo anasema kwamba amekwisha ama wamekwisha. Hofu inampata baada ya kusikia ZUCHU anatoa wimbo siku ya kesho. Of course ni ubunifu mzuri sana ambao ZUCHU amekuja nadhani na uongozi wake kujaribu tu kutengeneza namna ya kuandaa mashabiki katika kuipokea kazi yake hii mpya ambayo inatoka kesho siku ya tarehe 15. Lakini kabla ya posti hii, posti yake nyuma nyingine aliweka chati za chat kati yake na bosi wake Sallam SK, ambapo Sallam alimwambia kwamba wiki ijayo utoe wimbo. ZUCHU akamwambia sawa, na ZUCHU akazileta hizi kwenye peji yake ya Instagram, alafu akaandika mabosi wakisema mimi nani nipinge. Sallam pia akaja comment hapa kuandika wape chumvi sasa, kwa sababu utakumbuka mara ya mwisho alitoa wimbo wake ambao unaitwa Sukari. So sasa hivi anasema kwamba awape chumvi. Comments ziko 1300 na zaidi kwenye hii post yake ya mwisho ambayo ameiweka hapa. Gigy Money amekuja kuandika oh my big day, nadhani anamaanisha hivyo. ZUCHU akamwambia get ready boo. Queen Darleen ameandika ndio. ZUCHU akamwambia usianze sasa. Liza naye amekuja kuweka comment hapa na mashabiki pia wengi wamepita hapa kuweka comment kuelekea kwenye hiyo siku ya kesho ambapo ZUCHU anatoa kazi yake mpya. Anyway, umejiandaje ama kwa kiasi gani ulikuwa unamsubiri ZUCHU kurejea tena baada ya kufanya vizuri kwenye ngoma yake ya Sukari, ukielewa kuwa ni ngoma iliyofanya vizuri naweza kusema pengine kuliko hata kazi zake zote, kwa sababu hata ukiangalia numbers iko juu sana kwa maana ya views ambazo amezipata YouTube, lakini pia kwenye platform mbalimbali. Sukari ni ngoma ambayo imefanya poa sana. Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.